Dakika 3 zilitosha, akaja na kadi hiyo mkononi. Kamanda akaipokea na kuisoma. Moyo wake ukadunda kwa nguvu. Ilikuwa ni kadi ya Lereti Khumalo. Lereti atakuwa matatizoni. Lereti atakuwa matatizoni kama hawa wawili walikuwa marafiki. Lazima niende sasa, akawaza huku akifanya maamuzi kichwani mwake yeye mwenyewe. Okay Pamela, mimi naenda. Nitakuja kesho tena, sawa eh? Akamwaga. Wakakumbatiana kisha Amata akarudi kwenye gari lake. Alipokuwa ndani akachekecha akili kuona nini afanye. Kulikuwa na mawili ya kufanya kwa nukta hiyo, ama kumsaka mtu anaitwa Zebel Pinch au amwahi Lereti Khumalo. Huu ulikuwa mtihani mgumu kidogo kuamua, kwani kila mmoja alikuwa na uzito wake, na alipoangalia umbali ndipo akapambana na ugumu mwingine. Aliingia katika mfumo wake wa GPS uliofungwa ndani ya gari lake. Akatazama umbali kutoka Johannesburg hadi Durban. Ulikuwa ni umbali wa kutosha ambao ungemgharimu saa si chini ya 7. Kilomita 567.6 si haba, msikilizaji. Akaona kama ni kwenda huko ni bora kutumia usafiri wa ndege ambao ungemchukua si zaidi ya saa 1 angani. Akiwa katika kuwaza hilo, ndipo aliposikia kioo cha gari lake kikigongwa na mtu kutoka nje. Akawasha kijiluninga cha ndani kumtazama. Hakumjua upesi, kwani alikuwa katika mavazi meusi na aligeukia nyuma. Amata akashusha kioo kile taratibu na mara huyo mtu akafungua mlango na kuketi. Kabla hajaufunga huo mlango, mlango ukajifunga wenyewe na kioo kikapanda juu. Twende, akamwamuru Amata. Huogopi? Amata akamuuliza. Nimesema twende, yule mtu akasisitiza, mara hii akiwa na bastola mkononi. Amata akaitazama ile bastola akatikisa kichwa. Taratibu akaondoa gari na kuingiza barabarani. Leo umekamatika, yule mtu akacheka. Amata alibaki kimya akimtazama kwa chati. Akaongeza kasi ya gari alipoingia barabara kubwa na kuendesha kwa kasi ya kilomita 80 kwa saa, kisha zaidi na zaidi. Tunaelekea wapi? Swali zuri sana. Twende hoteli ya Michelangelo. Mkuu anakusubiri pale. Yule jamaa akaongea huku bastola yake ikisubiri amri. Mkuu wako ni Don Angelo eh? Amata akauliza kama hajui analoambiwa. Kumbe unamjua eh? Basi leo hii anakuhitaji mwanane ana kwa ana. Mbona jana tulionana? Ananikimbia. Hata wewe kibaraka wake hutofika kumuona leo kabla hujawa marehemu. Yule bwana akamgonga Amata na domo la bastola kichwani. Chunga domo lako mbwa mweusi wewe, ukileta jeuri nitakuua mwenyewe, akasema. Hauna uwezo huo hata chembe, Amata akajibu huku akibadilisha gia, na wakati huo huo katika usukani wake akachezea vijibatani vidogo vilivyowekwa hapo. Angalia mbele, Kamanda Amata alimwambia yule bwana, naye akageuka mbele kuona kuna nini. Amata akabonyeza moja ya batani hizo. Kilichotokea kwenye dashboard upande wa abiria kilimwacha jamaa domo wazi. Kitu kama upanga wenye umbo la pembe tatu kilichomoka kutoka mahali fulani kwenye hiyo dashboard na kuchoma kwenye kifua cha yule jamaa. Akabaki domo wazi na macho yamemtoka pima. Mikono yake iliachia bastola na kudaka lile bisu, lakini haikuweza kulizuia. Asante Chiba kwa teknolojia yako hii, akazungumza huku akirekebisha tai yake, na gari ilizidi kuchanja mbuga. Mbele kama kilomita 4 hivi akachepuka na kuingiza gari katika uchochoro, akasimama. Akapekua mifuko yote ya yule marehemu na kutoa kijitabu kidogo kilichoandikwa kwa kalamu kwenye kurasa zake. Akakipekua na kusoma, lakini havikumsaidia. Ila ukurasa wa mwisho ulimfurahisha zaidi. Trip to Durban at 11:25 am, Johannesburg Airport. Ujumbe huo mfupi uliokuwa ukitaja saa ya safari ya kuelekea Durban ulimpa mawazo Amata. Akajua hawa jamaa wana safari ya huko saa hiyo tena kwa ndege. Mwisho wa ule ujumbe kulikuwa na namba ya simu. Akakiweka kile kijitabu katika chano maalum ndani ya ile gari. Kisha akaichukua ile bastola na kuiweka kwenye koti la marehemu. Akachukua simu ya mkononi, akapekua hapa na pale kukuta jumbe zinazohusu sakata hilo, lakini hazikumhusu yeye moja kwa moja. Akaiweka hapo hapo kwenye hiyo chano pamoja na kile kijitabu, kisha akamsukumia nje yule jamaa. Tutaonana Durban, akamwambia, kisha akaligeuza gari kurudi mjini. Mkono wa Jasusi, Sehemu ya 11. Hii ni msimu wa pili au wengine wanaweza kuita season 2 ya ile riwaya iliyoitwa Mkataba wa Kifo. Inaletwa kwako na Simulizi Club ambao wanapatikana kupitia nambari za WhatsApp za 0743217523. Hakikisha umesubscribe upande wa YouTube channel na hakikisha pia umetufollow upande wa Instagram na Facebook. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Akauchukua uelekeo wa kwenda uwanja wa ndege wa Oliver Tambo wa hapo Johannesburg. Tutaonana huko huko mbuzi wenyewe, ama zenu ama zangu, akajisemea wakati akiiacha barabara ya Pretoria na kuingia barabara ya kawaida inayoelekea hapo uwanja wa ndege. Alipofika akaegesha gari lake mahali panapofaa. Kabla hajashuka akachukua simu ya yule jamaa na kuchezesha namba. Hakuna aliyemjua. Akaichukua ile namba aliyoikuta pale kwenye kile kijitabu na kuiweka katika simu hiyo, kisha akaipiga bila kujali ni nani ataipokea. Kutoka upande wa pili ikapokelewa na mwanaume mwenye sauti nzito.
Hello, Benson Smith anaongea.
Ninauliza kuhusu safari yetu ya Durban, ni muda ule ule au kuna badiliko? Kamanda akaongea kwa kuiga lafudhi ya Wazuru japo hakuipatia sana. Ukimya ukatawala, akajawa na wasiwasi. Mara ile simu ikakoroma na Benson akarudi tena kwenye laini.
Ratiba yetu haijabadilika, iko vile vile,
akamjibu. Okay, asante, Amata akajibu, kisha akairudisha ile simu na kuiweka mahali pale pale. Akafunga ile chano kwa kuisukumizia ndani, ikajiloki. Hii ilikuwa chano iliyotengenezwa kwa teknolojia ya kisasa. Ilikuwa na mionzi ambayo ilikata aina yoyote ya mawasiliano yanayoingia katika kitu kilichowekwa hapo. Kama ni simu, basi haiwezi kupokea mawasiliano kutoka nje, na yule anaipiga hupokelewa na sauti ya kumjuza kuwa mtumiaji yuko nje ya eneo la mtandao. Kama mliweka kitu ambacho mnaweza kukifuatilia kwa kutumia signal za kielektroniki, basi pale haikuweza kuonekana. Akateremka katika gari lake na kuelekea ndani ya jengo la uwanja wa ndege, ambapo alikuta watu wengi wakiwa na pilikapilika za huku na kule, ama kusubiri ndugu zao au kushughulikia safari. Akaangaza macho na kuiona ofisi moja ya ndege ya kukodi, akaiendea. Pale akapokelewa na mwanadada mrembo mwenye asili ya Kihindi kwa mbali, shombe shombe hivi. Akaulizia kama angeweza kupata usafiri, akafanikiwa. Akafanya malipo kupitia kadi pesa yake ya kimataifa Maestro, na kuulizwa muda ambao angependa kuondoka. Akazungusha akili haraka haraka, akakumbuka wale jamaa wataondoka saa 5:25. Basi yeye akaomba saa 5 kamili. Saa 6:15 mchana TSA1 alikanyaga ardhi ya Durban katika uwanja wa ndege wa Louis Botha. Macho yake aliuona tena uwanja huo kupitia dirisha dogo la ndege hiyo pindi alipokuwa akiegeshwa. Alikumbuka jiji hilo ambalo miaka 5 iliyopita alikuwa hapo kushughulikia kesi ya mauaji ya mfanyabiashara wa madini Mr. Kumalo, na leo hii alikuwa tena hapo kwa kazi inayofanana na hiyo. Pole sana kwa safari, tumeshafika na karibu tena. Rubani akamshukuru abiria wake na ukarimu pamoja na kumpa mkono. Asante kwa safari nzuri, nimeenjoy sana. Naye akashukuru na kuteremka taratibu kisha kuelekea nje ya uwanja huo baada ya kukamilisha taratibu zilizotakiwa. Mara baada ya kufika nje hakuondoka. Alichokifanya ni kupanda gorofa ya juu katika jengo hilo na kutulia kwenye mgahawa mmoja akipata kinywaji. Lengo kuu ni kuwasubiri watu wake wafike. Kutoka hapo angeweza kuziona ndege zote zinazotua na kuruka. Nusu saa baadaye ilitua ndege ndogo ya kukodi na kuelekea katika maegesho pale pale ambapo yeye alifikia. Wamefika, akawaza. Kamanda Amata akachukua miwani yake na kuivaa, kisha akazungusha vijinobu vidogo pembeni mwake na kuweka picha mbele yake kuwa sawa katika mwonekano. Vijana wanne walishuka kutoka katika ndege hiyo, wote wakiwa ndani ya suti nyeusi. Nywele zao ndefu hazikuficha uzungu wao. Amata akatikisa kichwa juu na chini kuashiria kuwa kwa vyovyote hao ndio anaowataka. Akateremka ngazi mpaka chini kabisa ya jengo hilo ili kuwaona vizuri. Sio watu wema hata kidogo, akajisemea wakati vijana hao wakiondoka kuelekea maegesho ya magari katika uwanja huo.
Akawatazama bila kuwaacha. Wakachukua magari mawili tofauti na kuondoka zao. Nyuma yao Kamanda Amata akachukua taksi na kuwafuatilia kwa huku akimpa maelekezo dereva bila yeye dereva kujua kuwa kuna watu anaowafuatilia. Wakiwa katika barabara ya Kentucky bado aliweza kuwaona vizuri mpaka walipoiacha na kuingia katikati ya jiji. Baada ya kupita mitaa kadhaa, yale magari yalisimama katika moja ya majengo makubwa yenye shughuli mbalimbali za kibinadamu. Egesha kwenye jengo hilo la mbele, akamwambia dereva. Naye akafanya hivyo. Amata akamlipa ujira wake na biashara yao ikaishia hapo. Akawatazama wale jamaa wakiingia katika hoteli moja iliyo ndani ya jengo hilo. Hawakubugudhi. Hakuwabugudhi. Akatoka eneo lile na kuchukua teksi nyingine. Nipeleke Kumalo Tower, akamwambia huyo kijana. Wakaondoka mahali pale. Haukuwa mwendo mrefu wa kuchosha. Wakafika katika jengo hilo. Akalipa na kushuka. Moja kwa moja akaingia katika lifti mpaka ilipo ofisi ya Lereti. Hakuna kilichobadilika zaidi ya rangi na maua yaliyopandwa katika viungo. Kipoza hewa kilichofungwa ndani ya jengo hilo kilifanya kazi yake bila upendeleo. Kaka, kama nimeshawahi kukuona mahali, sekretari wa Lereti alimwambia Amata. Ah, hapana, duniani wawili wawili dadangu. Nimekuja kumwona Lereti. Kamanda akamwambia. Oh, Lereti hajafika kazini, anaumwa, yupo kliniki ya KwaZulu Natal. Samahani sana, njoo kesho kutwa tafadhali. Yule mwanadada akajibu. Kamanda Amata akashusha pumzi ndefu kisha akasimama na kuaga akiahidi kurudi hiyo kesho kutwa. Inaletwa kwako na Simulizi Club ambao wanapatikana kupitia nambari za WhatsApp za 0743 2175 23. Akili yake haikumtulia. Hakutaka hata kuuliza anaumwa nini. Ndani ya kichwa chake tayari kengele ya hatari iligonga. Damu ikamchemka. Akawakumbuka wale watu na hali ya aliyekuja kumtafuta. What is next? Akajiuliza. Lereti Khumalo alikuwa kimya kitandani katika chumba kimojawapo cha kliniki ya KwaZulu Natal. Alikuwa amelala akisungura sungura. Fahamu zake zilirudi sawia, lakini hakuruhusiwa kuondoka muda huo kutokana na matibabu madogo madogo yaliyokuwa yakiendelea. Walinzi wake walikuwa bado makini katika kliniki hiyo na nje ya mlango wa chumba hicho alicholazwa. Haikuruhusiwa mtu yeyote kuingia bila kibali maalum. Mchana wa siku hiyo walipokea watu kadhaa waliokuja kumtakia hali mwanadada huyo. Kila mtu alipekuliwa ili kuona kama ana silaha yoyote inayoweza kumzuru bosi wao. Wakati huo ndani ya wodi hiyo ya VIP hakukuwa na mtu mwingine zaidi ya yeye na mfanyakazi wake wa ndani ambaye ndiye alikuwa akimsaidia kwa hili au lile. Nje ya kliniki hiyo, BMW nyeusi iliingia katika maegesho ikifuatiwa na Subaru ya rangi hiyo hiyo. Kijana mmoja mwenye mwili uliojengeka kimazoezi akateremka na kuelekea mahali palipo na mgahawa mdogo kando tu ya kliniki hiyo. Kwenye gari jingine hakuna aliyeshuka. Yule bwana akatembea kwa hatua ndogo ndogo akiwa na kijimkoba chake mkononi. Akaingia ndani ya mgahawa huo. Hakukaa, bali akatokea mlango wa upande wa pili. Akazunguka mpaka eneo la kutupa takataka. Hakukuwa na mtu. Akatembea haraka haraka na kufika usawa wa chumba cha kubadilishia nguo madaktari. Alikijua kutokana na vitu vilivyokuwa hapo ndani kwa jinsi alivyoviona kupitia dirishani. Akalisogelea dirisha hilo la kioo na kulisukuma kwa juu, kisha akajitoma ndani ya chumba hicho. Akaushika mlango na kujaribu. Upo wazi. Akapepesa macho huko na kule. Akavuta moja ya koti lililoning'inizwa ndani ya kabati mojawapo, akalivaa. Akachukua stethoscope akaipachika shingoni mwake. Ndani ya koti hilo alipopapasa kulikuwa na kitambulisho. Akakichomoa na kukiangalia. Akatabasamu alipogundua kuwa mwenye kitambulisho hicho ni daktari mzungu. Akafungua kikoba chake na kutoa kisu kikali. Akakata lea nyembamba sana ya picha ile ya kitambulisho. Akaibandua na kuibandika picha yake pale juu. Ile picha ikakaa sawa sawa. Ilikuwa zoezi la kiufundi sana lililochukua sekunde kama 45. Akakipachika kwenye mfuko wa koti lake. Kisha akachukua vitu vichache kwenye mkoba wake kama peni ya chuma na kingine kinafanana na kibiriti cha gesi. Akaviunganisha kwa jinsi ambavyo mimi na wewe hatujui msikilizaji.
Sekunde kadhaa mkononi mwake alikuwa amekamata bastola ndogo kabisa yenye bomba nyembamba ukubwa wa peni. Akaipachika katika mfuko wa koti. Ukitazama kwa mbele pale mfukoni ni kalamu, lakini ndani yake ilikuwa ni bastola ndogo ya kijasusi. Akachukua kijichupa chake kidogo kilicho ndani ya kile kikoba na bomba la sindano, akafyonza kitu kama dawa kutoka humo. Alipohakikisha iko sawa, akavesha kizibo chake ile sindano akaiweka mfukoni. Akafungua mlango na kutoka kama mwenyeji wa mahali hapo. Hisia za Amata zilimfanya naye afike katika kliniki ile. Sekunde chache tu baada ya yale magari mawili kuwasili, naye alifika. Si kwa kubahatisha, bali alirudi katika hoteli ile na kuwakuta wale jamaa wakianza safari. Akawafuatilia. Akashuka na kumlipa dereva ujira wake, kisha akajiweka koti lake vizuri na kuipachika miwani yake usoni. Hii miwani ilikuwa na mambo mengi sana kijasusi, msikilizaji. Mara tu alipoivaa, akatazama ndani ya yale magari moja baada ya jingine. Akawaona vijana watatu kwenye Subaru na lile BMW. Alikuwa ni dereva peke yake. Aliwaona moja kwa moja kupitia miwani ile ambayo ilikuwa na mfumo unaoweza kuona upande wa pili wa kioo kilichofanyiwa tinted. Mbele ya miwani hiyo, tinted haikuwa na lolote. Akavuta hatua na kuelekea kule kwenye ule mgahawa alikoelekea yule mzungu kijana. Akapanda ngazi na kuingia ndani. Hakumuona. Kengele za hatari zikalia kichwani mwake, vinyweleo vikamsimama. Akatazama huku na kule, akagundua kuna mlango unatokea nyuma. Akaufuata na kupita mpaka nje. Kulia kwake kulikuwa na ujia uliojengewa vijitofali. Akapita humo na kulipita lile teketeza taka. Akapita madirisha ya wodi mbalimbali akichungulia. Ghafla mbele yake akakutana na watu wa usafi. Inaletwa kwako na Simulizi Club ambao wanapatikana kupitia nambari za WhatsApp za 0743217523. Wakasimama kumshangaa. Samani kaka, huko haturuhusiwi kuja, ni hatari kwa afya yako. Yule mwanadada aliongea kwa lafudhi ya Kizulu. Oh, nimepotea njia, mimi ni mgeni hapa. Lakini mmekutana na kijana mzungu huko mbele, kavalia shati na suruali nyeusi. Akawauliza. Wakatazamana kisha wakamtazama Amata. Hapana kaka, wakajibu. Hakuna jinsi, aligeuka kurudi ili kuwapisha wale wadada wafanye shughuli yao. Akageuka kurudi alikotoka. Akaongoza tena njia ile ile, na alipofika kwenye ile dirisha aliloingia yule jamaa akasita na kulitazama. Liko wazi. Akili ikafanya kazi kwa haraka, akajitoma ndani yake. Alipotua ndani ya chumba hicho, jicho lake likalakiwa na meza ndogo ya wastani. Juu ya meza hiyo alikuta ile chupa aliyoitumia yule jamaa. Akaitazama kwa mbali bila kuigusa. Amata akabaki kuduaa akitazama ile chupa. Ilikuwa chupa ya wastani inayobeba letha, yaani mchanganyiko wa barbiturate, paralytic na mchanganyiko wa potassium. Ilikuwa sumu ambayo hutumiwa na watu wanaopewa vifo vya kuwapunguzia mateso, yaani euthanasia, katika nchi zilizoendelea. Endapo ukidungwa binadamu kwa sumu hiyo, haitamchukua hata dakika 10 kufa. Kwanza humlaza usingizi, kisha humfanya ashindwe kupumua, na potassium chloride huja kusimamisha moyo na kumfanya mhanga afe kwa ugonjwa huo. Ili asikutwe na mauti, itapaswa apate huduma ya kwanza ndani ya muda huo mfupi. Kamanda Amata alihamanika, akajua mambo yataharibika muda wowote. Basi akafungua mlango na kujikuta katika korido ndefu iliyojawa na watu hapa na pale wakiwa wametingwa na shughuli zao. Akapita haraka haraka katika hali ambayo kila mhudumu alishangaa, na hiyo ikafanya kamera za usalama kumwona. Askari wa usalama katika kliniki hiyo wakapewa taarifa ya kumkamata. Mlangoni mwa wodi ile, wale walinzi walikuwa wamesimama bado wakilinda usalama. Amata alipotaka kuingia, wakamzuia. Kuna daktari, huruhusiwi kuingia huko, wakamwambia huku wakimtunishia vifua. Hakuwasikiliza, akawapiga kikumbo na kuingia ndani ya kile chumba. Hakuna daktari. Mfereji wa damu ulikuwa chini ya kitanda cha Lereti. Walinzi wa Lereti wakaingia ndani kumfuata Amata wakiwa na silaha zao mkononi. Wakashangaa kuona damu ikitambaa taratibu ndani ya chumba kile. Walipoangalia chini, mwili wa mfanyakazi wa ndani wa Lereti ulikuwa na majeraha matatu ya risasi. Lereti alikuwa bado kitandani.
Kamanda Amata alitazama kwenye ile chupa ya dripu akakuta bomba la sindano likiwa limechomwa na kuachwa likining'inia. Shit! Akapiga kelele. Amata akauwahi mkono wa Lereti, akachomoa sindano iliyotumika kumwongezea maji mwilini na kuitupa kando. Dakika hiyo hiyo wauguzi wakafika na kukuta hali hiyo. Amata akawapiga kelele kuomba msaada. Wale wauguzi bila kuulizana wakamtoa Lereti haraka na kumpakia kwenye machela iliyokuwa hapo pembeni na kumkimbiza chumba kingine chenye mitambo tiba ya kisasa ambayo ingeweza kumwokoa dhidi ya kifo hicho cha jirani. Ndani ya kliniki hiyo kuliibuka hali ya sintofahamu. Amata akachungulia dirishani na kuona koti la daktari likiwa chini kwenye kiujia kile kile alichopitia. Hakusubiri, alitoka kasi na kutokea mlango mkubwa. Akawapita wale walinzi pale nje na kuyaona yale magari yakiondoka kwa kasi. Somo la shabaha nilifaulu vizuri, akawaza huku akichomoa bastola yake. TSA1 alikwisha lisoma eneo lile vizuri sana. Akakimbia upande wa pili ambako lazima yale magari yazunguke kabla ya kutoka. Alipofika usawa mzuri, akajificha kwenye mchikichi uliopandwa kwa ajili ya kupendezesha mandhari. Akaweka bastola yake sawa, akalenga shabaha maridhawa mno. Kidole cha shahada mkono wa kulia kilipoiruhusu risasi iende, haikukosea. Kioo cha mbele cha gari ya kwanza kikateremka. Risasi ya pili ilimpata dereva shingoni, akapoteza uelekeo. Gari la nyuma likataka kuligonga lile la mbele, lakini yule dereva alikuwa mahili. Akapanda tuta na kuliepa lile gari la mbele. Walinzi wa getini wakatawanyika na kukimbia huko na huko. Kamanda Amata aliuacha ule mtende na kuufuata mti mwingine uliokuwa umbali kama mita 20 hivi. Akayapita maua makubwa yaliyomficha. Akiwa katika kukimbia huku, akaona kioo cha nyuma cha gari la pili kikishuka. Mtutu wa bunduki ukajitokeza. Akaruka haraka na kutua eneo jingine akiziacha zile risasi zikitaka maua eneo lile. Akajibwaga chini makusudi. Akiwa pale chini, bastola yake ilibanja mara kadhaa na kushuhudia tairi zile za BMW zikifumuka na lile gari likiyumba na kuligonga gari jingine lililokuwa maegeshoni. Milango ikafunguliwa. Wakashuka vijana watatu wenye bunduki za uzito mkubwa na kutawanyika, huku mmoja akimkabili Amata. Msikilizaji, sehemu ya 11 hiyo. Je, nini kitaendelea katika sehemu ya 12? Tafadhali ungana nami tufahamu nini kitaendelea. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Kumbuka bado tupo ndani ya Simulizi Club. Hakikisha umesubscribe.